Habari zenu wa Tanzania. Katika watu wote ambao wametoka na kufanya press kuhusu Heche, kumchafua Heche, kuhusu tone tone sijui nini, huyu wa leo kanifurahisha. Huyu Selasini, huyu kanifurahisha kwa sababu huyu kaonesha kile ambacho kina Mange tumekuwa tukikisema toka last week, kakiprove leo. Hao wengine wa Chadema walivyotoka walikuwa tu wanasema Heche sijui kaiba tone tone, sijui achunguzwe kaiba, wanaishia hapo. Huyu wa leo kazunguka afu kaenda kwenye point maridhiano, karudi kaenda anataka maridhiano kati ya Chadema na CCM. Hii ndio kitu ambacho nilikuwa nawaambia ni last week kwamba kinachotafutwa hapa, hii ataki yote ya Heche, issue ni maridhiano tu. Na Watanzania sikilizeni wanachokisema, wanasema achunguzwe Heche, achunguzwe. Kumbukeni kwenye kampuni, kwenye nini, kwenye nini, mtu anayechunguzwa anatakiwa kukaa pembeni ili apishe uchunguzi. So wanaposema achunguzwe, wanamaanisha kwamba Heche akae pembeni kwenye chama. Unaona, yaani kwamba unatafutwa tu mwanya wa kumwengua Heche ili akae mtu ambaye atafanya maridhiano, ambaye ataipeleka Chadema kwenye maridhiano. Hii ndio point inayotafutwa. Ndio maana sasa hivi wamekuja na achunguzwe, achunguzwe. Kuchunguzwa maana yake ni akae pembeni, kwa sababu hakuna uchunguzi utaweza kufanyika Chadema huku Heche bado akiwa kwenye ile nafasi. Kwa hiyo Watanzania tuendelee kushikilia hapo hapo tuposhikilia, kukaa nyuma ya Heche. Hawa mbwa wote, hawa mbwa wa Samia, maana tusiwaite tu, tuwe wa kweli tuwe wazi. Hawa mbwa wa Samia, hawa mbwa ambao wako ndani ya Chadema, ambao wanapokea kodi zetu kutoka kwa Samia kuja kumchafua Heche, tuwaambie kwamba Heche hachafukiki. Tunamwamini, tuko nyuma yake na tutampigania, na hakai pembeni kuchunguzwa na mtu yoyote. Yani mtajijua wenyewe huko. Hakai pembeni, hajiuzuru, hafanyi nini. Watanzania tuko nyuma ya Heche. Yani Watanzania, mbwa yote anayekuja kufanya press tunamchamba kwenda kule sisi. Yani kwamba mjue yoyote anayefanya press, mjue kwamba yuko pale anaongea kitu ambacho kaambiwa na Kimama, kwa sababu Kimama anataka maridhiano na Chadema at any cost. Ngoja niwaambie kitu, Kimama na CCM. Haya maridhiano mnayo yatafuta na kuyalilia kutoka kwa Chadema, kwa nini msifanye maridhiano na Watanzania? Kwa nini msifanye tu maridhiano na wananchi mkaachana na Chadema? Fanyeni maridhiano na sisi. Sisi tunachokitaka kwenu nyinyi ni haki, na hii nchi itaanza upya. Tunachotaka kwenu ni haki. Tupeni sisi sasa hivi uwajibikaji wa Oktoba 29. Wote walioua wawajibishwe Oktoba 29. Tupeni miili mlioificha watu wazike. Tupeni miili watu wazike. Tupeni katiba mpya. Tupeni complete overhaul ya sheria za uchaguzi. Then rudisheni nchi kwenye uchaguzi ili Watanzania waweze kuchagua bunge lao, tuweze kuchagua chama chetu, tuweze kuchagua rais wetu. Hayo ndio maridhiano tunayoyalilia Watanzania. Haya ndio maridhiano. Fanyeni haya leo, nchi imetulia, nchi imerudi. Hamna haja ya kumtafuta Heche, hamna haja ya kuwalilia nini, hamna haja ya kwenda kulipa watu ndani ya Chadema. Tupeni sisi wananchi haya maridhiano, tupeni sisi. Acheni kututeka tukiongea, acheni kutuonea, tupeni haki zetu. Haya ndio maridhiano wa Tanzania tunayataka. Tupeni wananchi maridhiano. Mnahangaika na Chadema, wananchi je? Heche kakaangu, endelea kuwa strong. Watanzania tuko nyuma yako na tunakushukuru kwa msimamo huu mkali Ulionao endelea kuwa nao, hatuna cha kukulipa, lakini ujue sisi tutapambana na hizi mbwa zote zinazotumwa na Samia, tutapambana nazo, lakini sijui tutakulinda vipi maisha yako, kwa sababu Samia akishindwa hii project ya kukuchafua, kukuondoa kwa kukuchafua, akishaishindwa hii, kapanga kukuua. Hii nimeongea toka last week. Keshampa Mombo hiyo kazi, they are just waiting kwamba hii ya kukuchafua ikishindikana wanakuua, Mombo anakuua. Na Watanzania mjue iko Heche is a dead man walking. Ikishindikana hii ya kumwondoa kwa maneno, wakishindwa hii wanamuua. Hii ndio naomba Tanzania. So nilikuwa naomba Tanzania, naomba Tanzania tuamke sasa hivi. Naomba tumpiganie Heche kwa nguvu zote, tumpiganie Heche, tumpiganie Lissu. Hawa watu wawili ndio our last line of defense. Hizi mbwa zingine jamani, nyinyi wengine ambao mko Chadema na mnataka kwenda, mmeshafika bei, mnataka kwenda kufanya maridhiano, tokeni mwende huko ACT Wazalendo, Chauma, mkafanya maridhiano. Sisi Watanzania tuko nyuma ya Chadema inayoongozwa na Lissu na Heche, ndio watu tunaowaamini. Nyinyi mbwa wengine msituletee uhuni wenu. Okay. Sijui anajidai, sijui anajifanya nini, sijui anajifanya nini, acha ajifanye. Sisi ndo tunaompa hiyo nguvu ya kujifanya yeye, sijui ego. Sisi ndo tunaompa hiyo ego wananchi, kwa sababu tumemwamini. Kala hela, kala hela, kala hela, hela ni zetu, sisi ndo tumezitoa. We nyie zinauma nini eh? Nyinyi viongozi wengine wa Chadema, sijui watu wengine wa Chadema, mlitoa ngapi? Tumetoa sisi wananchi, hela ni zetu. Okay? Hakuna mwananchi alifatwa dukani kwake akachukuliwa kodi akakatwa kodi kubwa kuliko biashara yake, afu hela akapelekwa Heche. Okay, sisi wananchi ndo tumetoa zile hela. Sasa nyie mnataka kutumia hela zetu sisi kwenda kumuondoa Heche ili muweze kuweka mtu wa kwenda kufanya maridhiano. It's not going to happen. Watanzania lazima tumpambanie Heche, tumpiganie Heche. But kusema kweli, I'm so disappointed na watu kama kina Lema, I'm so disappointed na watu kama kina Sugu. Nimeambiwa Mnyika hahusiki, Mnyika yeye anaenda na kitabu. Nimeambiwa yeye Mnyika ni mtu anaenda na law, yani zile law za chama yeye anafuata, yuko pale. Lakini kuna hawa wengine hapa, yani kama kuna wivu fulani, Msigwa, kwa nini Msigwa karudi kapewa nafasi hii? Yeye yani kwa nini? Yani hivyo. Yani hawatuangalii sisi wananchi. Hata huko ndani ya Chadema kuna watu hawaangalii situation iliyopo kwenye nchi. Wako yani wanajiangalia wao, sijui huyu kafanya nini. Please. We need you to be one thing. Na kama mtu kuwa one thing, mjue sisi hatuko na nyie, sisi tuko na Heche, tuko na Lissu. Na tuko na Chadema inayoongozwa na Heche na Lissu, na hamwezi kumtoa hapo. Ambaye hataki atoke yeye Chadema akafanya shughuli zingine.